Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimezipokea taarifa hizi kwa masikitiko, taarifa za kifo cha moja kati ya wasanii ambao wametikisa sana Tanzania, Kongo, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na Afrika nzima kutokana na uwezo wake mkubwa zaidi kimziki, lakini kutokana na namna ambavyo yeye alikuwa anafanya mziki wake kwa ubunifu wa hali ya juu zaidi. Kabla hujaipata habari hii kwa undani zaidi, ni kusisitize tu ya kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuitazama hii video kwa undani zaidi, like this way. Wakati gonjwa la CORONA likiwa ni gonjwa ambalo linaitikisa dunia, unaambiwa moja kati ya wasanii maarufu zaidi duniani wameweza kuiaga dunia na amepoteza maisha yake ama umauti umemkumba kutokana na tatizo kubwa zaidi ambalo inasemekana lilikuwa ni tatizo lililoweza kumsumbua kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa wale ambao labda huenda hawamkumbuki ama hawamfahamu kabisa, huyu ni msanii maarufu kutokea nchini Kongo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mabele, lakini majina yake yote ambayo alijaliwa kupewa na wazazi wake yalikuwa ni majina ya Aurlus Mabele. Unaambiwa Aurlus Mabele amefariki dunia nchini Ufaransa akiwa na umri upatao miaka 67, na kutokana na taarifa za awali, taarifa hizo zinadai kuwa msanii huyo amefariki baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa CANCER kwa muda mrefu. Lakini pia zipo taarifa zingine ambazo zinasema kwamba marehemu Mabele alipata maambukizi ya ugonjwa wa CORONA, ila bado hazijathibitishwa na mamlaka husika. Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametwaa, na jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.